Kwa nini unielewe? Yaani uko tayari ushasababisha mabalaa. Nikwambie mara ngapi wewe mtoto unielewe? Sijui umepata tabia nani wewe mtoto? Kwa nini unashindwa kunielewa? Mwanangu. Mwanangu. Sasa mwanangu. Wewe nenda ndani. Nenda ndani. Nenda.
Miraji, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Kakako anaendeleaje?
Kidogo afadhali.
Unazingatia dawa?
Yule ndugu yangu tena nikimwacha nani atamsaidia?
Na imani atapona.
Inshallah.
Nimewaletea zawadi hapa. Kuna nguo na tumaini hautomdhulumu kakaako. Wote mgawane sawa kwa sawa.
Asante Aunty Jackie.
Kesho nitakuja kuwaona kama zimewapendeza vizuri. Usijali. Hakikisha ndugu yako anakunywa dawa, anakula vizuri kwa wakati, na hizo pia nguo mvae mpendeze. Natumaini zitawapendeza.
Wewe, nilikwambia nini kuhusu kukaa karibu na familia yangu?
Beka.
Nishakwambia kaa mbali na mimi na familia yangu. Mbona unataka huyu mwelewa wewe?
Beka, mimi naona tuna matatizo, sio hawa watoto. Hawa ni malaika tu.
Nisikilize mwanamke. Nisikilize. Hii mara ya kwanza na ya mwisho. Nikija kukuona tena na familia yangu.
Beka.
Hey,
Jomba. Unajua nini Haji? Mjomba Beka anakosea sana.
Kwa nini?
Nimekutana na Aunty Jackie. Tena alitaka kutupatia zawadi ya nguo. Ila mjomba Beka alivyotukuta, kazichukua zile nguo na kuzitupa chini. Tena alitaka kumtia makofi Aunty Jackie.
Kweli?
Ndio.
Sasa tunafanyaje?
Hata sijui cha kufanya.
Vipi, unaendeleaje?
Mjomba, sasa hivi kidogo afadhali, najisikia vizuri. Sio kama siku zote. Ila ikibana inabana kweli.
Pole sana. Unaona tunahangaika mimi na mjomba wako ili ukae sawa.
Ndio. Ndio.
Usijali, utakaa sawa.
Sawa. Lakini mjomba,
Kuna nini?
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Kama kuna tatizo mseme.
Hakuna.
Basi akija mwambieni nilikuja, sawa?
Sawa.
Ngoja mimi niwaache kidogo.
Tunajua tunaenda kutafuta ili tukipata tu.
Sawa.
Mungu akuongoze kwenye kazi zako. Na wewe ulitaka ongee nini?
Mimi nilikuwa nataka kumwambia kwamba Aunty Jackie na mjomba wamegombana. Imadi atusaidie, yeye ni rafiki yake, angemshauri.
Nyamaza.
Kwani nimemkosea nini Mungu mimi? Kazi inafukuzwa na maisha magumu sana. Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu mimi? Au kama kuna kosa, Mwenyezi Mungu anisamee. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipe japo hata mimi kidogo riziki. Hii hali sijui itakwisha lini. Kila siku mimi tu, kila siku mimi tu. Naumia, mimi naumia. Mjomba wangu anaumwa na sijui ataponaje. Kodi nadaiwa mimi na sijui nitalipaje.
Beka, ujue unakufuru Mungu. Una miguu miwili, una mikono miwili, una macho pia. Kuna watu wamekosa viungo Beka. Mitihani tumeumbiwa binadamu, na ukae ukijua hii dunia ni kama darasa tu, tunapita ili tufanye hii mitihani Beka.
Saidi, yaani afadhali ya wewe sio mimi. Ona sasa, kazi nimefukuzwa, ila wewe upo kazini. Mimi hapa nadaiwa hapa kodi.
Beka, mimi nitajitahidi, nitaenda kuongea na bosi tuone atafanyaje ili uweze kurudi kazini.
Nitakushukuru sana kama ukifanya hivyo.
Usijali, wewe ni familia, sawa? Usiwaze. Ukiwa hivyo na madogo atakuwaje?
Ule mzigo ulikuwa testa kinoma yani.
Sasa mimi si nilikwambia.
Nimepita kwa Ochu, mzigo kauelewa. Nimepita kwa Kesi, mzigo kauelewa. Kila sehemu umebampa.
Mimi nilikwambia huu mzigo tungewateka hadi wakina Sambuli wote wale.
Oa, mtaa mzima mzigo
wateja wote wangekuja hapa.
Tunanunua clown mwanangu.
Bibi mabezo.
Baridi vipi?
Mzigo ulioniagiza nimeupoteza.
Umepoteza? Unapotezaje mzigo? Poa. Unamuelewa mtoto anachokiongea?
Oa. Hebu nishikie kwanza.
Poa. Unapotezaje mzigo? Alafu unajua unachukulia poa mzigo ule nimeutoa mbali kinoma mdogo wetu, yani mzigo nimeutoa mbali kichizi. Alafu unaelewa mazingira sasa hivi kama manyungu sasa hivi washakuwa dharau. Mizigo kama ile kuipata na kwa ni masongo mbingo kichizi yani. Alafu nakuja kila sasa unapoteza mzigo.
Babu. Unaongeaje mtoto mdogo hivyo?
Antia gazabu.
Hebu njoo kwanza.
Sogea huku.
Kaa chini.
Poa. Kaa chini hapo.
Unapoongea na watu wazima kama sisi unatakiwa uongee vizuri.
Mzigo umepoteza vipi mdogo wetu? Mbona unatazarau wewe?
Beza Pengo, naomba mnisamehe.
Unasemaje?